Bila ya shaka waliangalia maisha ya mwanadamu. Mwanadamu huwa anaishi kwa kimoja ama viwili ama vitatu katika misingi ya maisha yake. Kuna watu wanaishi kwa mujibu wa nafsi na kuna watu wanaishi kwa mujibu wa akili, lakini kuna watu wanaishi kwa mujibu wa elimu na kuna watu wanaishi kwa mujibu wa elimu na akili. Je, tuishi kwa akili tu? Tuishi kwa kuendekeza nafsi? Tuishi kwa elimu ama elimu na akili? Ukichukua maneno yale bila ya hekima na akili, usilinganie dini. Kwa nini hekima? Kwa sababu msingi aliyoufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanadamu anatakiwa apambane aishi kwa vitu viwili, elimu na akili. Ikitumika akili peke yake shida, ikitumika elimu peke yake shida. Maafa yanayojitokeza sasa katika ulimwengu wa taaluma ni kwa sababu watu waliamini elimu tu inatosha. Kwa kufikiria kwamba elimu peke yake inatosha, wakatoka na msamiati dini ni ya Mungu, tutasema kweli wakati wowote bila ya kuangalia wakati gani na nini kinazalika. Lakini ikiwa elimu inaambatana na akili, ni hakika patazaliwa kitu kinachoitwa hekima. Hekima ni mavuno ya elimu na akili. Mchujo huu kupitia combination ya elimu na akili ni lazima itazaa hekima, busara. Chukua 179 Al-A'raf, tuanze pale. Chukua elimu alafu safirisha akili kupitia elimu. Allah Rabbul Izzati wal Jalali anatoa taarifa, walaqad dhara'na li jahannam.